Morali ya makofi. Asante sana. Wameiva kabisa.
Babake Zainabu. Jamani, ni mimi nishajitayarisha mpaka poda inishuke ndo roho yake imtulie. Babake Zainabu. Wanakambaa huko.
Nilikuwa napunguza hasira pale chooni. Wajua yahitaji subra. Wajua kuna starehe nzuri kama pale chooni. Watu wasema ofisini lakini nothing.
Nyawade imekwisha sikika kuhakikisha sherehe ipo sawa kabisa. Nitaomba popote tulipo tusimame kwa ajili ya heshima ya kukaribisha wageni wetu wa heshima. Changamwe hoya! Changamwe hoya! Tupige makofi jamani. Naona OCPD ndio huyo ameingia, DCC ndio huyo, na pia DCIO ndio huyo ameingia. Asanteni sana. Kwako Nyawade.
Good morning, sir. Morning. May I have your permission to march out the parade quick time, sir?
Permission granted.
Thank you, sir.
OCS Nelson Nyawade anaondoa gwaride. Pigie makofi jamani kikosi hiki. Pigie makofi tena. Ishara tosha, Changamwe iko sawa.
Kikosi cha National Police Service wamebeba Kenya Police na Administration Police Service, ndio hawa wanatoa heshima kwa ajili ya siku hii ya Jamhuri Day. Asante Bwana DCC Michael Yator, mgeni wetu heshima, Bwana OCPD wetu wa Changamwe, Administration Police Commandant Bwana Odhiambo, nasema shukrani sana. Asante sana.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Rise to any challenge. Let them try.
I'm feeling sexy.
Pigie makofi jamani, tuwape makofi. Vijana wetu hawa wanaonyesha uzalendo, na hivyo ndivyo ilivyo.
Lazima iwe sababu nataka tena.
Karisa yuko wapi? Sema simame hapa. Karisa. Wapigie makofi. Pigie makofi jamani, vijana wetu, wapatie morali ya makofi. Asante sana. Wameiva kabisa.
Twende.
Ni Lord Clinty mtoi wa Kanye game.
Aha. Jota fulani again. Kuna kitu moja fine, kuna kitu toto nani dai, kuna kitu moja fine, kuna kitu pana mina dai.
Ikidonjo godha tena, tingika right, tingika tingika left, alafu iko na pose, toa stingo. Toa stingo, alafu iko na pose. Ikidonjo godha tena, tingika right, tingika tingika left, alafu iko na pose, toa stingo. Toa stingo, alafu iko na pose.
Ni Lord Glitch mtoi wa Kanyage. Mazelo Mr. Kijua, mimi nataka tu my lady.
Haya, asante sana BLD Dancers, asante, nitawapatia nafasi tena ili tulete wasanii wengine.
Hata kama kujenga kona mavitambi, simu nipe tu watoi nijenge kambi.
Tuwapigie makofi vijana wetu jamani, tuwapigie makofi. When time be tutawapatia.
Twende, twende, hapo twende. Analengi yomo, pela tena mbona kale so na bolingo mama krope pase diploma. Twende samba mama ye. Twende, nalengi yomo, pela tena mbona kale so na bolingo mama krope pase diploma. Samba mama ye. Twende, nalengi yomo, Diploma asamba mama acha tunanepa dunia tunapita, kila siku itabakia, kila mtu mchanga na tutabaki milele. Hapo tena sasa ukichukua anaweka hapo tena anachukua anaweka. Twende kabisa, twende. Afande bina shuka mama galipata mama shuka
Asante.
Aliyebugia munyu tosha na kuhesabu mave ya kina Yahe hawakwenda rijojo wala kutufika viatu vya barafu. Punde walipokulukuntu na kudhihirisha shairi, sio lazima uone ama uambiwe, but feeling, tension na attraction takupeleka upige kifua uadimae chenje za Changamwe zenye Simba Bomoa Mama Leila fadhili zenye ameleta. Na feel poa nikiona my mama akidondokwa na machozi ya furaha akiona kabla kutoka Umoja kuelekea Migadini penye kulikuwa na stagnant water yenye ilikuwa ina affect watu wa Big Mama. But guess who did this? Kama si New Blood Born Simba.
Pigie makofi jamani, kijana wetu ameiva.
Street light, security ni tight, hata ukosefu ukitembea. That's why jirani yangu anarauka asubuhi kwenda Kongowea. Na Hadme Shehame Mwidani Technical Institute ilimpatia sistangu second chance after kufail form 4 education, after kufail form 4 examination, huku basari zikikava mdogo wangu shuleni. Ina maana babangu hakukatwa mshahara. 6 classroom, Bob Hall na Changamwe Youth Resource Center. Na shangao kama ni wanini wakati Fadhili Mama Leila Bomoa tayari ametujengea, na leo hii mitaro tulioruka sahii tunaivuka kwa daraja. Mitaro tulioruka sahii Changamwe tunaivuka kwa daraja. Inshallah tuseme mitaro tuliovuka sahii tunaivuka kwa daraja. But wacha niwaambie kitu, politician ni binadamu kama mimi. Sometimes we make some mistake, na politician ni binadamu kama sisi. Lakini wacha niwaambie, niwakumbushe kitu. Unajua ni nani alipigania ndugu zetu Dunga Unuse? Unajua ni nani alipigania ndugu zetu Dunga Unuse? Kama si Simba, ndio maana tunampigia salute. Na wacha nikwambie kitu, Fadhili, Mama Leila, Bomoa, uwezo wenu na uongozi wenu sio pombe, lakini umetulewesha.
Naitwa Karisa, nimetoka Chaani Vitek, nimekam ku represent spoken word to the world. Na I hope mmenisikia Changamwe. Asanteni sana.
Maridadi kabisa za watu mbalimbali. Karibu Coast Warriors.
Don't you cry, everything's gonna be alright. Stiffen that up, roll it up, little.
Trophy, how it fits in my hand. I don't mix with the glitz and the glam. All these pit bricks on the gram. I don't do line beef or need to grind beef. I'm way too G'd up to beef for grind. Need up on AP to help me time keep my shooter right deep in music, nice beat. My shooter, shoot a guy. Leave you wet like a scuba dive. You were younger then and now we're unified. South Random boys get you crucified and gone.
Unataka selfie? Wapi? Snapchat? Sawa. Unataka selfie? Wapi? Kawaida. Oh oh. No. No, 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 no. Kweku kumaanisha nini? Nini? Boss man, turn around, man.
Pigie makofi, wapigie makofi jamani vijana wetu, what an energy, what a performance ndani ya Changamwe. Maridadi kabisa.
Show me love, show me, show me love. Wobble up, wobble, wobble up. Show me that, show me love, show me, show me love, show me that, show me love, show me, show me love. Wobble on the dick, wobble up, wobble, wobble up, wobble on the dick, wobble up, wobble, wobble up. See a nigga got money, you ain't twerking for nothing. If my dick out, then you better start sucking or something. Pay your own rent, got your own check, you don't need me. Pussy is the best, that's why a nigga hella greedy.
Ozobeta mabe, ozobeta mabe, ozobeta mabe, ozobeta mabe. You the one I talk about, talk about, I talk about, talk about, selfish, I talk about, talk about, I talk about. Ojenga bakana bongo escalier, na makina manani.
Tuwape makofi jamani, tuwape makofi vijana wetu, tuwapigie makofi, tuwape morali ya makofi. Wameiva, wako sawa kabisa. Asante sana Coast Warriors. Thank you, God bless you.
Wangu, hata kama maji wanipatia pesa nanunua maji. Mme wangu, hivi nikuulize, hapa kwenye nyumba kukiwa na uchafu, mitaro ikiwa mchafu, mme wangu, tukianza kushikwa na kipindupindu, hiyo ndo raha yako?
Hiyo sio shida yangu, hiyo ni shida ya county government.
Mme wangu, usafi nyumbani kwako, sio county government.
County government ndio inadumisha usafi.
Sote inafaa tushughulike, sote tushikane.
Sasa wewe, hapana ambia mimi maneno, hapana husu mimi.
Lazima nikwambie mme wangu,
Hapana, hapana. Sasa wewe leo unasema naenda wapi leo?
Ninaenda kusherehekea Jamhuri, upende usipende, mimi naenda hata kama niko hivi hivi.
Kwani wewe na Wewe na Sherekea Jamhuri Day, wewe iko shujaa. Wewe shujaa, wewe shujaa yako ni ya usiku, naona matokeo hiyo.
Wanionaje? Wewe hata usijali.
Endelea kuwa shujaa.
Haya matokeo achana nayo mme wangu, achana nayo.
Sasa mimi ile kitu nasema maneno ya usafi, maneno ya jamhuri. Kwanza nimesikia ati wewe jana umepiga simu nasema naita wenzako, nataka kuenda kwa maneno ya mazingira kwa mkutano ya DPP. Najua DPP, najua mimi naita mimi, lakini maneno ya mazingira pale nataka kusikia huko.
Mwanzo hata nisumbua. Hebu acha nipigie simu maswaiba zangu tuje twende.
Sasa wewe kama napiga simu, kama natoka na hiyo watu naitwa mazingira, takataka yote natoa yote.
Mme wangu, hata ukitoa takataka yote, nakwambia sikuachi na kupenda na kwenda kusherehekea Jamhuri Day naenda. Uko baba?
Sasa wewe nasema napenda mimi na hiyo mimba, nasikia ametaja MC moja naitwa Fadhili Tazaa yeye.
Huyu ni Fadhili.
Yeye amechangia nini hapo kwa hiyo mimba?
Kijana mwepesi, sione venye na wewe mwenyewe umeonaje?
Wewe
Wewe mwenyewe umeonaje Fadhili?
ataua. Wewe hiyo MC yote hata
Nakwambia mimi na Fadhili bumper to bumper.
utaonewa na sasa wewe najua kama mimi iko na namba ya DPP.
Wewe hiyo ni kazi yako na mimi Fadhili simuachi.
Sasa mimi nasema hao rafiki zako wako wapi? Hao rafiki zake wacha niwaone, naeleza mimi.
Wacha niwapigie simu niende naenda. Halo?
Nasikia tu
Halo?
hati maneno ya takataka. Watu wengine imeandikwa kasi nafagia barabara mahali gari napita.
Hello? Hello?
Kwani gari inafagiliwa barabara?
Mme wangu, lakini mbona hukutoa kusoma kweli kuna shida mme wangu?
Mimi bado sijasoma.
Haujasoma mme wangu.
Sasa hii bidii wewe iko nayo na kutumbo umetoa wapi kama mimi sijasoma?
Mme wangu, hiki kitumbo si kumaanisha kuwa umesoma mme wangu. Hebu maswaiba tuende.
Haya, wewe naona polisi. Naona polisi nakuja. Umetumana polisi kwangu kwa nyumba.
Mme wangu, hawa ni watu wa usafi mme wangu.
Watu ya usafi.
Nakwambia haukusoma mme wangu.
Hebu eleza nyinyi akina nani?
Sisi ni wana ICC, Environmental Coordinating Center.
Sasa nafanya kazi gani hapa kwangu?
Sisi tunafanya kazi ya usafi.
Mmekuja kufanya usafi? Ngojea siku yake ya maternity bado hajafika.
Tumemfuata huyu mwenzetu, twende tukafanye usafi kule manyumbani,
Wapi?
Changamwe.
mahali ambapo tunabokota takataka.
Madam, huyu mama hapana elewa. Nyinyi nafanya kazi gani hapa Airport Road?
Twafanya kazi ya usafi, kusafisha mitaa, kutoa takataka kwa manyumba, kuchokora mitaro.
Sasa wewe kazi yenu nafanya nalipwa namna gani?
Sisi tulifanya volunteer kwa miaka 3, hatukupata mshahara wowote. Lakini kwa sasa hii twashukuru tulipata miradi tofauti tofauti.
Umepata miradi? Miradi kama namna gani?
Hand in hand.
Miradi ile ambayo tumepata hand in hand, tumepata watu wa Veiso, tumepata
Yes.
Kwanza iko rafiki yangu moja nalalamika sana, nasema bibi yake nafanya mazingira, hata yeye bibi yake hakuna kitu naleta. Wacha mimi napigia wewe simu, sisi naenda huko kwa jamhuri nauliza kitu gani naendelea. Mimi nashangaa watu nafagia barabara nalipa, wengine hailipi. Hii maneno ya mna gani?
tunalipa mzee, si ati hatulipi tu. Wale ambao tuna collect hizo takataka, watu wa manyumba ndio wanatusumbua, lakini tuna 20 20, 10 10 ndio tunajilipa hizo pesa.
Kwa hivyo hii kazi yenu iko pesa eh? Sasa kama kazi yenu iko pesa, bibi yangu kuanzia leo wewe ameachia wewe mazingira. Mimi natoka hapa naenda kwa kwanza hii rafiki yangu mbona hajafika? Kuja kuja rafiki. Karibu bwana. Sasa kesi yako iko kama yangu. Bibi yangu imeenda kwa mazingira hata chai hajakunywa. Wewe umeacha asubuhi umeenda kuuza mgoka. Nini shida?
Sasa unajua babangu, hata kuna kitu imeniudhi sana katika maisha yangu.
Gani?
Yaani mimi natoka kuuza mgukaa, alafu nakuta bibi ametoka na ameacha ujumbe kwa jirani atameenda kusherehekea Jamhuri Day.
Hii Jamhuri Day fanya hivi ndugu yangu. Sisi nasikia huko hata wewe bibi yako iko mimba, si ndio?
Sasa bila shaka unajua kio mimba, unajua mimi na chukuchi yangu. Cha 11 mwanamke ametoka kwa nyumba ataenda kwa mazingira baba, wewe unaweza kuamini wewe?
Hata mimi ameshuku kwa sababu bibi yangu imetaja mtu mmoja yuko na madefu mingi, hata inasema yeye atazaa yeye. Sasa fanya namna hii. Sisi kama natoka hapa naenda kwa Changamwe, kwa Jamhuri, naona hiyo watu yote. Hata imesikia yuko mwanamke mwingine, nimesikia Chief Kadi imesema hiyo mwanamke yuko single inaitwa Mama Leila, naenda kuona yeye saa hii. Sasa tuende huko.
Twende kwa mazingira huko.
Twende tukaone hiyo watu yote. Yote. Alafu hii mimba mimi kama ni Fadhili tatoa hii mimba.
Nimekwambia mimi na Fadhili.
Hata wewe atatoa hii mimba leo.
Hata bomoa iko hapa.
Maridadi kabisa, hivyo ndivyo ilivyo.
Bomoa.
Leo wanasiasa wetu wanasifiwa sana kama wazalendo. Wanasiasa wetu tafadhali, asante sana kwa kazi nzuri mnafanya. Nyinyi ni wazalendo pamoja na viongozi wote ni wazalendo, asante sana. Vijana sasa pia vile wako katika harakati ya kudondoa kama watumishi wa Mungu, na hiyo inakubalika. Asante sana, shukrani sana. Maridadi kabisa, tupigie makofi jamani, wana comedian hawa, tupigie makofi tena Airport Environmental Center. Asante sana. Hapo ende uone waheshimiwa pale. Immediately ukimaliza. Salimia waheshimiwa, salimia waheshimiwa. Maridadi kabisa. Asante sana. Huyo ni Black Belt. Kikosi cha nguvu kabisa. Sasa mwenyewe mwenye tajriba ya hali ya juu, mwalimu wao wa walimu anaitwa. Kwa hiyo unaelewa. Na ukiona kana kwamba
I'm feeling sexy. Yeah, I know you are.
pigie makofi jamani, tuwape makofi vijana wetu hawa wanaonyesha mwenendo na hivyo ndivyo ilivyo. Sharifa uko wapi? Sema simame hapa. Sharifa, wapigie makofi, pigie makofi jamani, vijana wetu, wapatie morali ya makofi. Asante sana, wameiva kabisa.
Ni Lord Clinty toyokanya game. Aha. Tutafani again. Kuna kitu kitu moja fine, kuna kitu toto nani tai, kuna kitu kitu moja fine, kuna kitu pana bina
Ikidonjogo tena, tingika right, tingika tingika left, alafu iko na pause, toa stingo. Toa stingo, alafu iko na pause. Ikidonjogo tena, tingika right, tingika tingika left, alafu iko na pause, toa stingo. Toa stingo, alafu iko na pause.
Clinty mtoi wa kanya game. Mazelo Mr. Kijua mimi nataka tu my lane.
Haya, asante sana BLD Dancers, asante, nitawapatia nafasi tena ili tulete wasanii wengine.
Tu watoi nijenge kambi.
Babake Zainabu. Jamani, ni mimi nishajitayarisha mpaka poda inishuke ndo roho yake imtulie. Babake Zainabu. Wanyakambaa huko.
Nilikuwa napunguza hasira pale chooni. Wajua yahitaji subra. Wajua kuna starehe nzuri kama pale chooni. Watu wasema ofisini lakini nothing. Now you can't compare there. Yes.
Maanake mimi nakujua wewe ukiingia chooni wewe. Mpaka watu waite ndo utoke. Sasa mimi ndo niko tayari hivi, ndo nataka kuelekea.
Sasa Sawa, twende. Mimi pia niko tayari, twende zetu.
Uendapi?
Huko kwenye shughuli. Nani atakulinda wewe?
Hivi.
Eh?
Hivi.
Ah, wanionaje? Very beautiful and handsome.
Hey. Mume wangu sitaki aibu mimi. Sitaki aibu kabisa. Kama waenda na mimi kabadilishe.
Aibu gani? Wewe unaninyanyapaa sasa wewe. Wewe umeanza kuninyanyapaa wewe. Mimi hivi niko very smart. Very beautiful. Mimi mwenyewe kwanza ndo nitakuwa namsimamia nani pale akitoa hotuba, mimi niko nyuma hapo kama chief. Anatoa hotuba niko hapo.
Sasa wewe una hadhi gani kwanza mpaka unataka kwenda katika sherehe za mashujaa?
Ah, wewe hujui mimi ni nani? I am the international matter of security inside and outside.
Labda security ndani ya nyumba, lakini security ya huko nje.
Sikiliza, umevaa kitenge cha bendera yetu kafikiri kwamba umeng'ara sana.
Hata scout ana afadhali.
Mimi naenda kwenye shughuli.
Mume wangu, we, wanijua tena. Usitake nianze timbwili langu hapa.
Wanijua mimi nina jina langu naitwa Msufi Box. Nikianza hapa hutoniweza wewe.
Hii ndio tabia kwa wanawake wanapofya. Yaani wewe kila unapokaa wafikiria vita tu, vita tu. Sasa unataka tupigane nini sasa?
Ndio self defense hilo. Wanafikiri babangu ni mjinga kutulisha pufya sisi?
Hii ndio tabia.
Hatutaki wanaume wajinga wajinga sisi.
Ukienda kwa waduruma wewe, jipange.
Mume wangu baki ndani ulinde nyumba, niache mimi nikasherekee.
Naondoka.
Uenda?
Unizuii. Na ukinisogelea na kupiga kichwa.
Hey, ngoja, wataka nipige kichwa hivi.
Sasa mbona wakunja manguo? Aje na my love bag.
Wajua kwa ndani navaa nini?
Wajua mwenyewe mimi si hainihusu.
Haya ndani. Tena nisikuone, sitaki unyo unyo mimi. Nikuone.
Yaani kwa sababu wanipiga vitu fanasi ndio nyanyasa hivi. Eh? Na kufuata huko huko. Naja, wataka uende huko ndo wale utaona kuna polisi pale wakisha kuona afu inabaki na nani mimi? Bafu.
Wa mutaa wenzangu hoye. Good morning. Wajua, nataka niwaambie kitu ambayo hamujawahi ambiwa siku ya jamhuri kama hino. Unaelewa? Bwana DCC, kwanza ni fursa kubwa sisi kama wazee wa mtaa kualikwa katika hii shughuli. Wazee wa mtaa hoye. Wasikie hao, hii ndio security inaanza tu the interior. Ofisi ya rais inaanza pale chini kwa mzee wa mtaa, si ndio? Lakini sisi wa wazee wa mtaa tuna changamoto zetu, si ndio? Tuliambiwa tutapata kitu, hatujapata. Wacha niseme wazi bwana DCC, sisi kama wazee wa mtaa hatujapata kitu. Kazi yetu sisi
Wewe mwanamume rudi wewe. Wewe.
Ndio unitetee huko. Kimbia nini?
Wewe, nini? Kuna nini?
Wewe nakupiga kichwa.
Wewe mwanamume waniaibisha wewe. Hebu angalia vile alivyokaa chokora.
Wewe,
Kae na wenzako bwana. Kae na wenzako wale.
Sikiza mzee Juvi. Mzee Juvi, naomba kwanza utulie. Mamake Zainabu, wewe ni mzee wa mtaa, wafanya mambo gani hapa? Mimi naanza kumconvince hapa DCC tupate pesa, wewe wajaribu.
Najaribu nini sasa? Si ndio ataniharibia kabisa. Ni afadhali nijulikane sina mume ili mpate mtu mwenye pesa niwe namuonga.
Ndio maana mimi sikutaka wewe mzee wa mtaa huyu. Nilijua huko kwa mzee wa mtaa kuna home and away zinachezwa. Huyu ananicheza home and away huyu.
Hatuko hivyo bwana. Mimi ni swaiba yako wa kitambo. Mimi naweza kukutetea 100%.
Sasa
Sikiza nikwambie. Wewe mume wake Zainabu wakosea.
Tena ukosea sana wewe.
Huyu ni mume wako, marital affairs huyu. Umeolewa.
Mimi bwana Hatibu, mimi sijakataa.
Nisikize kwanza. Unapomuita mume wako chokoraa, wamaanisha nini? What is the problem? Wakati DCC yuko
Hebu muangalie na angalia na wanaume walivyovaa.
wana shida gani?
Hebu muangalie wanaume walivyovaa. Yeye ana uume gani hapa?
Amevaa kiasilia huyu, culture.
Yes.
Amepiga culture huyu.
Hivi ndo tatakana wanaume tuvae. Mwanamume anayevaa suti huyo hajakaa kikao cha wanaume.
Kikao cha mwisho hakuhudhuria.
Kikao cha mwisho kuhudhuria. Wanaume atakana tukue very rough and systematically.
Lakini hapo mzee Hatibu kidogo wakosea. Wakati mwingine katika shughuli rasmi kama hizi piga pasi kidogo, na hiyo mambo yote ya kupiga pasi, ya kuvaa vitu vizuri, ni wewe ndio unakosea. Maanake mume yuarekebishwa na mke, sivyo jamani wa mtaa? Si ndio hivyo? Sasa wewe wamweka hivi rafu rafu, ni wewe. Hata kupiga wang'ara, wapiga lipstick, lakini mume wako yuko rafu. Wanaelewa? Tena nataka nikwambie jambo. 1976 tukiwa pale high school tukisoma mimi na wewe, nani alikuwa ni class monitor pale?
Hapo sasa. Ehe. Nani huyu Yatori huyu?
Si ndio bwana Michael?
Bwana Michael huyu.
Sasa nataka nikuibie siri.
Bomo alikuwa Belringa.
Wewe wajua wewe.
Girl guide Mama Leila huyu. Najua wote mimi.
Sasa wajua yule Michael Yatori siku hizi ni DCC.
Wa wapi?
Changamwe hapa.
Mbona mimi sijui?
Uko nyuma na wakati wewe.
Haki ya Mungu.
Walai.
Alafu yule bwana Bomoa. Oh, yule bwana kwa JMCL ile.
Wallahi.
Wallahi.
Na mimi nalala njaa. Mimi nalala njaa. Bomoa ni MCA.
Wewe ulikuwa wapi wenzako wakisoma? Ndio maana mimi
tumesoma naye lakini
nilikuwa hapo darasani tu. Wewe usikuhusu hayo mengine.
Na usimdharau huyu mzee.
Mwambie mimi ni nani?
Mimi kuwa mzee wa mtaa, yeye ni CDF huyu.
Mimi ni CDF. Changamwe Defense Force.
Kabisa.
Mimi Ya hapa.
security inaanza pale. Changamwe Defense Force huyu. Usimuone hivi.
Mimi na communicate direct na OCS.
Kabisa.
Hata chief anigusi mimi.
Huyu ni mkubwa.
Wewe sasa na mimi wewe. Do not compare me with anybody.
Ukisikia wale watu wanaitwa NCICC wao, in National Integrity Hour.
Unaona?
Yani, Agriculture.
mambo ya agriculture hayo. Sasa umesema nani yuko hapa Yatori?
Yuko hapa.
Breki alikuwa akinivamia breki sana huyo. Alikuwa akinidhulumu dhulumu breki. Yuko wapi?
Amevaa jikoti fulani pale.
Hana walinzi.
Mimi mwenyewe nimesoma naye lakini wala muogopa ogopa.
Wewe unaogopa yule rafiki yangu long time ago. Unakumbuka? Yakumbuka huyo. Long time huyu. Huyu ni masiri yake na Mama Lela lakini sitaki kusema huyu. Alimwandikia barua siku moja akiomba maji.
Sasa Jamani, tusikae sana.
rafiki yangu huyu. Atuondoke.
Tusiondoke, tungoje kwanza tusikie speech atakolipiga hapa bwana Yatori hapa.
Okay.
Hapa jua yeye rais akiwa kule Nairobi.
Ndio.
Yeye yuko hapa Changamwe.
Anawakilisha Basi mimi nitakuwa nitasikiza.
vizuri. Kwa hivyo wewe mama mtaa kaa pale na wale mama wenzako wako pale.
wale Wale wazalendo wale.
Wazalendo. Nenda pale kwa naongea na wananchi, nenda.
Wangu nataka kwenda kuongea naye pale.
Mtu wako Nitakupiga kichwa wewe.
nenda. Mambo ya vitu hakuna. Sasa ndugu yangu, mimi wajua mimi nimekuwa mzee wa mtaa Muda mrefu.
muda mrefu. Ndio.
Ndio namwambia bwana Yatori. Mimi kabla sijakwenda retire, basi fanya fanya yale mambo ya pesa yaje.
Nenda ukachukue, wapo watu ni wengi bwana. Hao wote watakusema wana pesa hao.
Wanazo, nenda kachukulie.
Mama Lela ni tajiri, nenda kachukue. Nenda usiogope. Nenda pale.
Mama Lela nasikia wewe ni tajiri.
Tajua hapa hapa. Hiyo meza mbele hiyo. Huyo ajifanya angalia simu huyo, ana pesa.
Hata sasa kuangalia naone aibu hawa.
Chukua.
Viongozi wangu
usiende retire bila kitu.
Nisiende retire bila.
Huyo Fadhili amekunja shingo, mwangalie.
Bwana Fadhili. Huyu. Huyu ajua alikuwa kwa lower class huyu.
Huyu alikuwa nursery, sisi tukiwa high school.
Alikuwa nursery Saizi ana pesa nyingi huyu.
amekuwa saizi. Chukua zote. Chukua zote.
Umeziona?
Harakisha nawe.
Harakisha, nipe. Nipe. Bwana usihesabu.
Usihesabu nini? Tajiri hesabu.
Tajiri hesabu, tajiri bwana. Nipe baba.
Huku, huku, huku. Anza hapo. Anza hapo. Jamani, mzee wa mtaa anataka kuretire huyu.
Wakumbuka mimi na wewe, wakumbuka. Wakumbuka.
Haya.
Ni sawa.
Amekutumia kwa simu.
Amesema pale nitaitwa DCI.
Twende.
Nitaitwa DCI tu.
Naogopa mimi.
Karibu welela. Chibo wa chane. Chibo wa Changamwe. Tonga mambe wenu. Nekweta Badili. Nekweta Bomoa. Mutuko karibu. MC Keseli. DCC karibu. Majibo ni nyote. Tonga mambe wenu. Nekweta we Jibo. Jibo wa chane. Numete chane. Na ne nyumba komi. Tonga mambe wenu. Nekweta Bomoa. Bomoa ogela. Nekweta Motuko. Motuko ogela. Tonga mambe wenu. Ayo ni letizi. Akalange Kenya. Nekweta we Jibo. Jibo wa Changamwe. Tonga mambe wenu. Nekweta we Jibo. Jibo wa Changamwe. SC karibu. DCC karibu. Badili karibu. Nekweta Badili.
Fadhili ogela. Tonga mambe wenu. Ndizizi galibo. Nikwita ndizizi. Ndizizi galibo. Ayo ni ladizi. Akalange Kenya. Tonga mambe wenu. Nikwita ndizizi. Ndizizi ajangamwe. Nikwita ndizizi. Tonga mambe wenu. Ndizizi newoka. Tonga mambe wenu. Asante nyote. Nimwita wani. Niwita wiye. Fadhili ogela. Tonga mambe wenu. Asante Fadhili. Asante Kiseli. Emuzi ajanyene. Tonga mambe wenu. Asante nyote. Asante nyote. Tonga mambe wenu. Nikweta wedida. Wedida ogela. Tonga mambe wenu. Niwita inyonde. Na waita nyote. Na waita inyonde. Tonga mambe wenu. Tonga mambe wenu. Asante wedida. Nikwita wedida. Asante wedida. Tonga mambe wenu. Asante bomoa. Umenipanga we. Asante bomoa. Tonga mambe wenu. Tonga mambe wenu. Tonga mambe wenu.
Asante.
Wapi kule anachangamwe na tita baba, nilifika Changamwe nikakuta mambo ni faini, Simba amefanya mambo kwenda huku kwetu wodi nakuta sana na yeye ashafanya mambo katika mchezo rumba balibwananga seta nipe ya mix baba, hiyo ilikuwa ni kionjo, nipe kitu sasa. Tena huyo ndio bora huyo amefanya mambo huko sasa.
Huyo ni afande bila kituo, tafadhali tuende na wakati, tuokoe wakati. So DJ itakuwa mkono wa paka kidogo, kumbuka unalipwa, nilivyokuwa nimesema. You are being paid for the work. Hapo nimesema kana kwamba nikikutaja mapema, make sure you bring your backup mapema, mambo ikuwa sawa. Asante.
Twende sasa. Twende. Hey, watu wa hapa. Dunia tunapita, kila siku itabakia, kila mwenye mchanga.
Kwa majina naitwa Joseph Siaba, niko gredi ya 6 na shairi kwa kichwa Hongera Mheshimiwa Bomoa. Karibuni. Bismillahi manani ndiyo mwanzo naanzia, haya yaliyo moyoni nyote mpate sikia, muyaweke akilini alivyotusaidia. Hongera Bwana Bomoa, shujaa wa airport. Majina yake halisi Ibrahimu Omondi, kiongozi mwepesi kutatua shida zetu. Tusikubali jamani kubakia majumbani. Hongera Bwana Bomoa, shujaa wa airport. Fadhila yake Amosi kutusomesha vijana, kina mama kuajiri, si wazee si vijana, kazi kwa wote mtaani, yoyote hakubagua. Hongera Bwana Bomoa, shujaa wa airport.
Ufunguo wa kazi vijana 19, kuajiri ofisini, riziki kujipatia, nao pia wanafunzi basari kuwaekea. Hongera Bwana Bomoa, shujaa wa airport. Asanteni.
Ya, msalimie Bomoa pale akupatie 5,000. Asante sana, asante sana. Asante sana. Haya, shujaa wa airport amesifiwa, shilingi 5,000 kwa kijana mdogo. Mpigie makofi jamani. Pigia kijana makofi sana. Maridadi kabisa. Sevi Dedo, mambo mazito. Hata mama yake ndio huyu mama. Mama amebeba kijana, pesa, kijana anatafuta pesa, pesa inaenda kwa mama. Ndio dunia leo. Kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Aha, mambo hayo. Sevi na mama ako chonjo kabisa hapo hapo. Wakifika pale kando anamwambia leta. Inakuwa ndio hivyo, ndio tunafurahia tukiwa wote pamoja. Mgeni wetu heshima, tunasonga mbele na hivi sasa nawaleta wana taekwondo. Haya, DJ wangu uko nyuma kidogo. Hiyo mshahara ni kidogo ama ni kubwa, I don't know. Lakini wimbo wa kizalendo waingie nayo. Haya, ingia. Wana mazingira tuingie jukwani.
Masakari. Enyi masela songeni karibu, enyi masela songeni karibu. Nataka kueleza yanayonijiri, nataka kueleza nayo nisumbua.
Haya, tufanye haraka tuingie wana mazingira. Na wale coordinator, wale comedian tuingie sasa hivi.
Oh Amina ananitesa, oh Amina, oh ananitesa.
Kuja mchukue kipaza sauti. Ndio hawa wanaingia mara moja. Asante sana. DJ. Mko nyuma kidogo wakati hauko pamoja nasi. Time is not on your side. Na nilisema mambo ya backup mapema, nikasema select the song as quickly as possible earlier before you're here so that it does not inconvenience the program, because the program is always tight.
Le général Dangote, le grand Mopao.
1, 2.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Didi Santos.
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani?
Jamani, mme wangu, yani siku ya leo ni siku ya kwa inafaa tuende tusherehekee Jamhuri Day, lakini mme wangu nakwambia ni hataki.
Rafiki, rafiki ni ndugu wa dhati nani? Umepata starehe wa kulia na msiba.
Na mme wangu yani siku ya leo ni siku yenye inafaa tuonge shida zetu zote, lakini mme wangu nikambe hanielewi. Lakini mme wangu venye hataki, nitaenda hivyo hivyo, apende asipende. Yani siku ya leo ni siku yenye yani tueleze zile shida zenye tunapitia, shida zetu zote inafaa yani siku ya leo waheshimiwa mtusikize na mtuelewe kwa makini.
Kinga. Hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taeguk Sergeant Iljam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Paro.
Shadow sparring. Hii ni sparring ya international game, huwa tunaenda mashindano hadi nje ya nchi. Kuna wakati tunaenda mpaka Olympic. Kwa hivyo tuangalie watoto wetu wamekuza talent, sasa ni maonesho tu ile kitu wanang'ang'ana nayo.
Pigie makofi jamani, unasikia wanaenda nje ya nje. Pigie makofi Changamwe, tunatoa wazalendo ambao wanaenda nje ya nje.
Chen Hung. Chariot. Here. 3. Fight.
Stop. Shan Hong. Chariot. Go. Thank you. Chariot.
Tuangalie hawa watoto wetu wadogo kabisa.
Chariot. Kinge. Paro. Fighting stance. Stretching 180. 1. Sijak.
Watoto wadogo tuwapigie makofi, si rahisi mtoto wa miaka 2 kufanya mambo kama haya.
Okay. Up. Up, up. Chariot.
Wanakuzwa maadili mema,
Kinge.
mradi asitoke hapo kama gulama.
Black belt, black belt, black belt, pita mbele. Yeah, kuja hapa.
Kijana mdogo wa miaka 2 na black belt. Asante sana. Anataka kuonyesha mambo yake sasa ki black belt. Katoto chonjo kabisa. Ameamua kuonyesha sifa yako. Wewe. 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 Unaambiwa don't try this at home. Pigia katoto makofi jamani. Pigia katoto makofi. Simuonee wivu, pigia mtoto makofi. Asante sana. Alafu uende uone waheshimiwa pale. Immediately ukimaliza. Salimia waheshimiwa, salimia waheshimiwa. Maridadi kabisa. Asante sana. Huyo ni black belt. Kikosi cha nguvu kabisa. Sasa mwenyewe mwenye tajriba ya hali ya juu, mwalimu wao wa walimu anaitwa TOT, Trainers of Trainers, ndio huyo sasa. Anaonyesha masuala alisomea Kichina. Nilikutana na yeye Guangzhou Baiyun International Airport pale China wakiwa wameondoka. Anaonyesha sasa vile mambo inavyokuwa. This is for self defense, especially kwa vijana wetu. Unapokutana na wakora, unaweza pigana na wakora. Mpigie makofi jamani, pigie makofi. Mwili kidogo lakini chachari kabisa. Kwa hivyo ukitaka kuwa karateka usikule sana, wale wa mahindi choma, avocado, tafadhali wacha, wacha. Lakini sijasema uache, wacha. Asante sana. Anaonyesha wageni wetu heshima kibao ambacho ni kigumu na hivi sasa anataka kukivunja kuonyesha watu miguu yake imekauka. Miguu yake si ya kawaida, si ya kawaida, inaweza kuwa imeombewa ama ni mguu ambaye ina mambo mengi. Asante sana. Kwa hivyo atakivunja hiyo. This is a tile, na tile ni ngumu sana. Angalia jinsi atakavyovunja tile hii. Si miujiza, ni mambo ambayo tunaonyeshwa ndani ya Changamwe. Changamwe hoya! Ndio huyo kijana, ndio huyo na mikono yake mitupu, ndio huyo na ngumi yake. Wewe ukijaribu unatoka ukilazwa hospitalini Makadara ama Poterezi. Ndio huyo amekivunja, mpigie makofi jamani. If you try this, immediately ambulance inakuja. Dadi kabisa. Never try it at home. Asante sana. Kimbia uchukue sadaka kama kawaida. Hapa sasa ndio wadozi udondolewa. Wadozi lazima wadondolewe. Hapa watadondolewa. Na ukiona kana kwamba wamekufurahisha sana, tafadhali unawatilia kitu ndio kupromote vijana wetu. Vijana wetu. But kitu moja wajajua, kama mimi ni wao nakuja na pay bill. Naweka pay bill, maana siku hizi watu wameenda digital ya M-Pesa. Weka pay badala ya unaweka taekwondo na pay bill juu ya mgongo. Sasa mtu anaweka pesa dakika moja. Maridadi kabisa. Maridadi kabisa. Ndio yeye anachukua sadaka. Mgeni wetu heshima Changamwe hoya. Maridadi kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Chamlacho wahenga kozi mwana mandanda kutofika hapa ni wewe kapenda. Chamlacho wanagenzi walidhukuru wakasema heri mtoto wa kuku asiyejua kuchukura kuliko mtoto wa kanga asiyejua kutembea. Ndio maana tuko hapa tunatamba na kutambauza. Tunasonga mbele moja moja maima, tuko ngangari ngongori ngongori kabisa.
Semi neno. Anadondoa dondoa, ni mjanja, anadondoa sadaka kama mchungaji. Asante sana. Asante sana. Ni mjanja kabisa, hangoji aletewe. Amedondoa kiasi cha haja. Tunasema shukrani. Wanatoa shukrani zao za mwisho, alafu wanatoka. One of the discipline act. Asante sana. Anatoa maombi ya pesa, alafu baadaye watoke jukwani.
Waheshimiwa wote, tunaombea Mungu awabariki na tuko pamoja na nyinyi.
Asante sana. Asante sana. Karibuni tena. Asante. Tupige makofi jamani. This is amazing. Let's give a.
Good work. Na nawaomba ongezeni zaidi because kuna some gaps. Kuna area ambayo insecurity imekuwa mbaya, na hiyo lazima niseme because if I don't speak about it nitakuwa sijafanya, I would have not done justice kwa wale wananchi wetu na hata kwa sisi viongozi. There are some lapse in insecurity in our area. Manake sisi tunakaa kule mitaani. Like in my area, Bwana DCC, OCPD, Bwana OCS ambayo tumempokea juzi, karibu sana Mombasa, karibu kwetu hapa. I'm going to pay a courtesy call in your office. Sija kuja but I'm going to come. Kali na gavana wetu pia aweze kuongeza juu yake ili watoto wetu wasome. Jamani, ni mzuri ama si mzuri? Tumpigie gavana makofi. Ah, hayatoshi. Tumpigie gavana makofi. Tupigie MCAs makofi. Tupigie spika wetu makofi. Asante sana. Thank you very much. Section administration, we thank you so much. Lakini hapo kwa insecurity tuangalie kidogo zaidi kule kwangu. Mungu awabariki. God bless you.
Kwa wale watoto wetu ambao wako day school za hapa ndani ya Mombasa, hata usipate tabu, jua kuwa mtoto wako ataweza kupata basari kupitia kwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir na bunge letu la Mombasa. Na wale wengine ambao wako outside Mombasa, form zitakuja kabla Januari haijafika, ili wakati watoto wanaripoti shule, form zile ziwe zimesharudishwa na watoto wafanye nini? Wasome. Na sisi tuko mbele, watu wa Changamwe.
Asante, asante sana Mheshimiwa Fadhili ambaye ni bosi wangu na mheshimu sana. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo Bwana Mike pamoja na OCPD na timu yako yote, serikali nzima ya Changamwe, Deputy Speaker wetu pamoja na MCA Bomoa na Assistant Chiefs pamoja na wazee wa mtaa na wakazi wote wa Changamwe. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Haya, Changamwe hoye! Kina mama hai. Haya, asanteni sana. Mi kwa majina naitwa Leila Nyache, ni mwakilishi wa Kipevu Ward. Na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja hapa kusherekea siku ya Mashujaa Day. Tunashukuru wale ambao na tunawaheshimu na tunawaombea Mungu, wale waanzilishi wa nchi hii waliopigania mpaka tukaweza kupata uhuru. Tunawaheshimu mahali waliko na Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu salama salimini. Jambo lingine nataka niseme, mimi nimesimama hapa kama mama. Nataka niongee swala la dhulma kwa kina mama. Kina mama wenzangu mpo? Nataka niseme hivi, mama mwenzangu, unaona vile vifo vimejaa kwa ajili ya kina mama. Vifo vimezidi kwa ajili yetu sisi kina mama.
Naomba ikiwa hiyo ndoa haifanyi kazi, ndoa sio mzuri, naomba uondoke taratibu taratibu, urudi kwenu salama salimini. Nataka kusema hivi, nina uchungu mwingi sana.
Wazee wa mtaa ambao watakuwa wamefika, tuliangalia tukasema tuweke form 4. So wazee wa mtaa ambao watakuwa wamefika form 4, kuna watu 150, ama wazee wa mtaa ambao watakuwa wamefika, wazee wa mtaa. Sasa hayo maoni ndio vizuri kesho muje, mimi nawapatia like jua jua. Sasa ni vizuri kesho tufike kwa holi tuseme kama hiyo form 4 hatutaki. Wajua ukizungumza utasikizwa, sawa sawa. So mimi naomba ili mufike na muangalie kama katika zile ward zenu zile villages zimetajwa, maana waweza fika kumbe village yenu haikutajwa, haiko kwenye ile bill. So ni wakati, ni fursa nzuri ikiwa utakuwa wewe umefika ukatoa maoni ya kwamba kwa nini village yetu haikutajwa ama kwa nini imewekwa masomo paka kada fulani. Sawa, shirikiana kikazi. Kwa hilo tunashukuru sana pamoja na wazee wetu. Na vile vile pia nataka nichukue fursa hii kuwajulisha ndugu zangu, serikali ya kaunti ya Mombasa chini ya uongozi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir tumeweza kupeleka vijana zaidi ya 500 ndani ya Changamwe, wataanza kujifundisha mambo ya driving. Wataanza kujifundisha si wakati wowote, lakini kama si kesho basi ni kesho kutu. Na vile vile kesho nachukua fursa hii pia kuwaalika nyinyi wazee, maana nimesikia hapa ikiambiwa wazee wa mitaa hawajaanza kulipwa. Sisi kama serikali ya kaunti.
Patie makofi ya nguvu. Kina mama hai. Ni raha jamani, si raha. Mama Siprof, asante sana. DPC, District Peace Committee, anafanya kazi nzuri kuhakikisha sauti imesikika ya amani. Thank you, thank you for that. Na wana DPC ambao wako hapa, tafadhali tuwaone kwa mkono, labda tuwatambue. Simameni tuwaone. Labda mngekuja mbele muonekane, ingekuwa ni vizuri. Usiseme kana kwamba hamkutajwa. Mimi najua mambo haya. Haya, ndio huyu.
Pole sana, pole sana, maana tumeona muda umekimbia. Wana Peace Changamwe Sub County, ningependa mfike mahali hapa tuweze kutambulikana ile kazi mnafanya. Wana Peace mko wapi? Nimeona Silvestina Mwamba iko mahali pale. Wana Peace Changamwe Sub County. Leo tuone wale wamenyunyiziwa maji kwa sababu ya Jamhuri Day. Because ile ikiwa inanyesha ilikuwa inaonyesha kwamba sitoki natoka, sitoki natoka. Karibu bwana.
Salamu tu basi.
Kwa majina naitwa Rajab Shaban, nawasalimia.
Asante sana.
Hamjambo wakubwa kwa wadogo. Kwa jina naitwa Mohamed Juma, nawasalimia.
Mpo? Amani iko ama hakuna? Amani iko eh? Tudumishe amani, tuangalie vijana wetu, hata saizi pia wasichana pia tuangalie kwa kina, kwa sababu amani tunaitaka izidi kuwa tele tele, kwa sababu tunaenda msimu wa Krismasi. Hatutaki tafash, hatutaki bugdha chembelecho. Isa, wana Isa iko hapa, napenda sana akiwa ananiongelelea. So tunashukuru sana kwa kunipatia fursa hii ili kuweza kujumuika pamoja na nyinyi. Mungu wa amani akaweze kuwabariki. Tukiwa na Krismasi, tunaelekea Krismasi njema, ili kila mmoja atakapovumukana, tukienda nyumbani, tukirudi, tuangalie amani yetu. Na uwe mtu wa kusikia, uwe mtu wa kuripoti. Tunasema kwanza, ukiona sema nimesikia. Ni baba zetu, kwa nini tuwapatie mbio saa zote? Wewe mama, angalia mtoto wako. Sitaki mtu akipita na kipochi chake hana amani, mtu akianika nguo hana amani. Hiyo amani tunaitaka.
Kupitia wewe mzazi, angalia mtoto wako, usije ukasema ilikuwa eti eti. Sisi Changamwe tunapenda amani, maana tukishirikiana na machifu wetu na serikali yetu nzima Changamwe kwa ujumla. Simama hapa mbele yenu, nataka kutoa shukrani zangu kama Mama Peace. Ninaamini kila siku napenda kusema Changamwe we lead, others follow. Mara nyingi napenda kupigwa vita na wenzangu, but in Changamwe we lead, others follow. Tunafanya kila juhudi zote, Changamwe tunalala salama, haijalishi panda shuka, hatukosi asili yake. Kwanza kabisa naitwa Siproza Mgoi Mwakoi, nikiwa Mama Peace Changamwe Sub County. Siku ya leo ni siku ya ajabu, ni siku ya kufana. Tulikuwa tunajaribiwa tu na Mungu. Ile wimbo inasema uninyunyizie maji, unioshe unitakase, niwe mweupe kabisa. Si mnaona mmenyunyiziwa maji mkafika mahali hapa ili tuweze kufanisha siku ya leo. Maana wewe umewekwa nyumbani umekataa kunyunyiziwa maji, maana hutaki kusikia mambo ya shujaa.
Kwa majina yangu naitwa Millicent Awor Omondi. Mimi ni mwakilishi wa ofisi ya Senator Mohamed Faki, tena ni mama wa mtaa Port Reitz Ward, Muungano Village, na tena ni CHP. Siku ya leo tuna furaha sana. Kwa wewe mwenye umefika hapa, jipigie makofi ukisema kwamba wewe ni mzalendo. Wewe ni mzalendo, manake siku ya leo mvua imetanda na hata mbingu pia alikuwa zimekubali kwamba siku ya leo ni siku ya jamhuri yetu ya miaka 61. Si ni kweli? Mimi nitakuwa mchache wa maneno, lakini himizo langu litakuwa ni kwa wakazi wote wa Changamwe na pengine Mombasa kwa jumla. Wewe mwenye umekaa hapa, mama mwenye umefika hapa, jichukulie kwamba wewe ndio kiungo muhimu katika serikali yetu ya Kenya ama katika nchi yetu ya Kenya. Bila wewe hatuwezi songa mbele, bila wewe amani haiwezi patikaniwa. Na kulingana na katiba na sheria, amani inaanza na wewe. Usipoleta amani kwako, basi hata eneo letu halitakuwa na amani. Wacha nichukue nafasi hii kushukuru sana mabalozi.
Mimi hutoa mashairi, lakini leo mutakiri, siko huku, niko katika kuchana. Dondokee hapa, dondokee pale, au dondokee maiki. Dondokee pale, dondokee hapa, au dondokee maiki. Zangu na squad zangu 10, mbona mzee akishikwako balaa. Okleto kule juu nilikuwa Al Pacino, jaro zangu na squad zangu 10, mbona mzee akishikwako balaa. Oh, nashindwa nikimbilie nani? Jambazi hapana, polisi hapana, atanitia pingu hata bila sababu. Maisha ni magumu, nilikata elimu, mama yangu alidhani mimi ni wazimu. Siku lose hope, nikaanza kuzi drop pop smile smile. Nidondoke hapa, ndondoke pale, au ndondoke maiki. Ndondoke hapa, ndondoke pale, au ndondoke maiki. Ashuka na kupanda, jana tumeshuka, cheki leo tunapanda. Nimepata ID ya kusambaza kanda, nimepata show za Kenya na Uganda, Burundi na Rwanda. Tuko pamoja, twende tukasake chanda. Mungu akijali, nazuia kibanda, na miliki kiwanda. Tuko pamoja, siungefunga mkanda. Yote kwa sababu nipe tabasamu. Nimechoka mitabu in the time ya vitabu. Nakumbusha lam, after 2 weeks turudi Dar es Salaam. Oh, ndondoke hapa, ndondoke pale, au ndondoke maiki. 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 Asante sana Bwana Yator kwa kila ambacho kwamba umetoa store. Tuko hapa, hatuko pale. Lengo letu ni kufikisha Changamwe pale Mungu amepanga. Asante sana, tumemaliza hiyo.
Tupigie makofi jamani, walai ameiva chifu wetu msanii. Ndani ya Changamwe kuna chifu.
Asante sana Bwana Isa. Mgeni wetu wa my colleagues ACC, chiefs, assistant chiefs, viongozi wengine wote, wazee wa mtaa, nyumba kumi, hamujambo? Hamujambo tena. Naona mumechoka choka, sauti haitoki vizuri. Mimi nataka nimalizie tu, ningependa kuintroduce my colleagues wale wote wako hapa. Nataka nianze na ACCs, chiefs and assistant chiefs. Tafadhali kujeni watu mujulikane, tembea haraka, tusimame mbele hapa, tupange laini vizuri. Chiefs, assistant chiefs, tunataka tumalize dakika moja.
Wote wa serikali, security committee yangu, viongozi wote ambao wako hapa, wazee wetu wa vijiji, wazee wa nyumba kumi, community policing, na viongozi wengine wote hata wa dini, ningependa kuwasalimia mjambo. Hamjambo tena. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Mimi ninasimama hapa kwa furaha nyingi kwamba tumekutana tena kusherekea sikukuu ya Jamhuri katika nchi yetu ya Kenya. Niko na furaha na ninaamini zote pia tuko na furaha. Tunajua sasa tangu tujipatia uhuru yetu kamili tarehe kama ya leo mwaka wa 1963, sasa tuko umri wa miaka 61. We are 61 years old. Na umri huo si umri mdogo, ni umri mkubwa. Yule mtoto alizaliwa mwaka huo, sasa asha retire, ashamaliza kama aliajiriwa kazi, ashamaliza hatamu zake za kufanya kazi na amestaafu. Sasa huyo Kenya yetu ni mzee, eh? Na tumepiga hatua kubwa na bado tuko na pengo kubwa la kuweza kupika. Tuko na kazi nyingi mbele yetu. Tunashukuru wale wazee walianzisha nchi yetu, wale wamefanyia nchi yetu kazi wakapiga hatua, tunawashukuru sana. Na sisi ambao tuko sasa hatuna budi kujitolea mwanga kuhakikisha tunafuruta gurudumu ile tukipeleka nchi yetu mbali mbele zaidi, si ndio? Kabla mimi sijasoma hotuba ya rais, ningewapenda tusitoke, tukae pamoja, tusikize hotuba ya rais, tumalize pamoja. Kabla sijasoma hotuba hii, ningependa kuwaonyesha wale ofisa tunafanya nao kuhakikisha kazi ya serikali, kazi ya wananchi inaenda mbele. Nataka kuwaleta officers wa Sub-County Security Committee wakuje mbele na tuwapatie makofi mazuri wakikuja mbele. Nitawapatia tu dakika moja moja kama wako na neno ambao wangependa kutaja, watataja majina yao, alafu kama wako neno watasema, alafu tuendelee mbele. Unless kama kuna officer mwingine wowote wa serikali, ofisa wangu wa forest akuje mbele. Ofisa mwingine kama yuko. Sawa, wale ndio wamefika. Ningependa, niko na ofisa mpya wa kuangalia mambo ya environment, misitu, anachunga mti sasa. Sasa kama uko na mti kwa kwako umepanda kwa shamba lako, hauna ruhusa kukata ile mti kama hujapewa ruhusa. Na ukikata, sasa tuko na ofisa ambaye atakuja kushika wewe kukata mti ovyo ovyo. Tunapatana? Tuko na ofisa sasa atakuwa anachunga mti, hakuna kukatwa ovyo ovyo mpaka kamati kae. The economic stability of our nation, demanding urgent and appropriate interventions and effective solutions. The bottom-up economic transformation agenda was inspired by our determination To confront these fundamental challenges directly and with ambition. Our aim was, first, to lay the foundation for robust economic activity to generate millions of opportunities at the bottom of the economic ladder each year and drive substantive, inclusive and sustainable growth. Our key priorities were to reduce the cost of living, stimulate enterprise, boost productivity, create jobs, foster a conducive environment for institution and infrastructural development, and promote investments in manufacturing, industrialization, and export competitiveness. As a starting point, it was critical for us to tighten our belts and make significant sacrifices to reset our public finances on a sustainable path, enabling intensified investments in the strategic pillars of our plan and the cross-cutting enablers of rapid transformation. I acknowledge the work we have done and the milestones achieved in creating the necessary conditions for progress in every value chain that supports the pillars of our plan. There is a time to resist and a time to accept, a time to deny and a time to admit, a time to doubt and a time to believe. In the face of undeniable evidence, skepticism must give way to confidence, and we must reject the deceptive embrace of disinformation and fake news. The results and positive impact of our collective pursuit of fundamental economic change can no longer be wished away. Ladies and gentlemen, financial inclusion is now a reality for millions of Kenyans. The Hustler Fund is marking its second anniversary on a highly successful note, having empowered Kenyans by lending a total of Kenya shillings 60 billion so far, liberating millions from predatory lenders and precarious financial situations, enabling them to meet their needs, fund their hustles, and build their credit scores. Our ongoing conversation with borrowers focuses on concerns related to the short borrowing duration, modest loan amounts, and the time required to increase borrowing limits. In response to this feedback, the fund was designed as a new product, the Bridge Loan, to help Kenyans with good credit scores transition from personal loans to enhanced facilities offering larger loan amounts with longer repayment periods. This will enable Kenyans to pursue bigger opportunities and better investments. Ladies and gentlemen, not only have we registered successful historic gains against the shame of hunger for 3 seasons, but we are also firmly on the path towards surplus production. This impressive rise in productivity has multiplied the incomes of farmers in the maize, tea, sugar, coffee, and dairy value chains. There is no doubt that this agricultural transformation is the direct result of our strategic decision to shift public resources from consumption subsidies to supporting productivity. Food is now more accessible to households than before. As I stated in the State of the Nation address, our country now boasts substantial national food stocks: 95 million 50 kg bags of maize, 9 million bags of beans, 10 million bags of wheat, and 2 million bags of rice. Step by step, we are building a food secure Kenya where every family can afford and access a meal. Farmers have brought more land under cultivation and produced much more per acre than before, thanks to the timely availability of subsidized inputs and extension services. Agro industries More raw materials and value addition is on the rise. The agro-industry sector is also creating more jobs each year as we gear up to compete in various export markets, driven by expanding inter-Africa trade opportunities in the European Union and United Kingdom markets, and our growing competitiveness in global markets. Ladies and gentlemen, the bottom-up economic transformation agenda prioritizes digital transformation as a cornerstone of inclusive economic growth. This is why we are undertaking an ambitious expansion of our national digital infrastructure by deploying a fiber optic network to connect over 74,000 public institutions and establish 25,000 public Wi-Fi hotspots, because digital transformation is a critical enabler in creating opportunities across all sectors. We intend to use this infrastructure to extend internet connectivity to 8.5 million homes and businesses and eliminate the digital divide which undermines technological inclusivity in homes, schools, villages, and counties. I take this opportunity to reaffirm the significant progress already made, which is accelerating due to the digitization of government services through the e-Citizen portal. We have digitized 20,855 government services, streamlining public service delivery, enhancing transparency and efficiency, eliminating opportunities for corruption, and increasing the visibility and mobilization of public revenues. The transformative power of this single initiative to improve citizen experience with public services and enhance the government's ability to manage public resources effectively highlights the immense value of digital transformation. Additionally, our digital transformation strategy is making significant contributions to skills development and job creation. For example, Ajira Digital and Jitume Digital are advancing our vision to equip 20 million citizens with ICT skills, fostering entrepreneurship and enhancing inclusive digital literacy. In other words, an additional 20 million Kenyans are being prepared for high productivity in the digital economy. We have also adopted the integration of creative industry courses into technical and vocational colleges as a reliable mechanism to build a skilled workforce. These robust measures form the foundation of our strategy to promote the emergence of a fully fledged digital economy, leveraging Kenya's position as a regional hub for software development and digital exports. These initiatives are supported by key interventions such as the establishment of the institution and incentive frameworks to promote investments, foster collaborations, and encourage the transfer of digital technologies with a particular focus on AI and blockchain. Through these efforts, we are empowering local digital innovators and tech entrepreneurs to drive economic diversification and resilience. Ladies and gentlemen, the discourse around universal health care remains lively, with concerns being raised about eligibility for coverage, the capability of the facilities to deliver services, and the alignment of contributions with benefits. Under Taifa Care, our inclusive, universal, efficient, and transparent healthcare service model, we are implementing a transition on an unprecedented scale. We have successfully transitioned 5.6 million citizens from the National Health Insurance Fund and registered 11 million Kenyans under the Social Health Insurance Fund. This means that in just 2 months, 11 million Kenyans who previously lacked access to health services are now registered With the registration process going on full stream in every part of our country, Kenya. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu, Lamu, and Lamu, the five leading counties so far in Taifa Care registration. At the same time, I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot, and Turkana counties to mobilize, register, and take advantage of the benefits of this transformative program. Taifa Care ensures healthy access for all registered citizens without discrimination of any kind. The program has accurately determined the cost of each healthcare service and product, ring-fenced resources for equipment and facility improvements, and leveraged digital technology to radically enhance the management, coordination, and delivery of healthcare, promoting efficiency, transparency, inclusivity, and sustainability. No public service delivery project of this scale and ambition has ever been undertaken in the history of our country. We are confident that we will quickly surpass the 16 million citizens so far registered and provide all Kenyans with high quality health care that is efficient, effective, affordable, and sustainable. Having said this, I wish to ask you this important question. Have you registered? Those who have registered often find that many of the issues, concerns, fears, and questions are fully addressed to their satisfaction. I therefore encourage every Kenyan to register and enjoy the fundamental constitutional right to health care. Ladies and gentlemen, after 2.25 years, the decent, durable, dignified, and affordable houses we promised Kenyans are finally here. Since September this year, 1,200 affordable housing units have been completed. Additionally, the State Department of Housing has advertised 4,888 units available for sale to the public through the Boma Yangu platform. Our goal to increase the number of mortgages from 30,000 to 1 million has now shifted gears. Our delivery pipeline for affordable housing now has a total of 124,000 units at various stages of development across Kenya, while a total of 840,000 planned projects over the next 4 years are projected to create 1 million jobs. Ladies and gentlemen, despite the multiple challenges and crises we have had to grapple with, we have succeeded in keeping our community commitments, taking steady steps towards our aspirations and moving our nation closer to its destiny. Work is underway across the country. The opportunities are opening up for many Kenyan citizens, especially the youth. Over the past 2 years, the number of employment opportunities has increased with new jobs for teachers, agriculture sector workers, healthcare professionals, building and construction, seafarers, and outside Kenya under our labor mobility program. The affordable housing strategic pillar of the bottom-up economic transformation agenda has so far created 200,000 jobs and thousands of indirect opportunities across the building and construction value chain. The universal health coverage pillar has engaged 107,000 community health promoters alongside other healthcare professionals employed to support our vision of a functional national healthcare system. In addition, jobs will be created in healthcare innovation, service delivery, and ICT support for the digital health system, unlocking opportunities nationwide. Furthermore, We have recruited 56,000 teachers to address the chronic teacher shortage and moved the national teacher to student ratio closer to the United Nations recommendation of one teacher for every 40 learners. This December, we are hiring an additional 20,000 teachers, while our rejuvenated micro, small and medium enterprises have created 840,000 jobs this year. To address the urgent need to create opportunities for the hundreds of thousands of young men and women entering the labor market annually, we have expanded the employment opportunity spectrum and implemented strategies to secure jobs abroad to facilitate mobility and placement of suitable qualified Kenyans. Since September 2020, more than 243,000 Kenyans have secured international job opportunities in the healthcare, agriculture, and construction sectors, among others. And in the last 2 months alone, 12,000 have secured jobs abroad. So far, we have completed bilateral labor frameworks with 7 countries, while agreements with 2 more countries are awaiting signature. Additionally, agreements with 13 other countries are at various stages of negotiations, and we project to connect up to 2 million Kenyans with jobs abroad once completed. Our digital superhighway and creative economic program, which involves laying 100,000 kilometers of last mile fiber optic infrastructure and establishing digital hubs nationwide, is designed to create digital jobs at the grassroots. To date, 690,000 citizens have been trained in digital skills through the Ajira and Jitume programs in various learning institutions. TVETs and constituency innovation hubs, out of which 180,000 youth have already been linked to online job opportunities, well on track to creating 1 million jobs through this program. Our special economic zones and export processing zones are boosting investments, manufacturing, and exports, creating jobs and increasing national wealth. In the past 2 years, we have licensed over 80 companies within these zones, creating 14,000 jobs. The 6 export processing zones flagship projects in Busia, in Kirinyaga, in Murang'a, in Eldoret, in Kwale and Nakuru, now being developed, are set to generate 30,000 more jobs. Additionally, the ongoing urbanization of Dongo Kundu and the Naivasha Special Economic Zones will create 26,000 jobs, facilitating private special economic zone investments and supporting county and public special zone operations. At the same time, our youth are actively contributing to climate action, urban neighborhood improvement, and landscape restoration through the Kenya Urban Resilience or Climate Works program. Recognizing the urgency, scale, and importance of these efforts, Climate Works is designed to be ambitious. So far, 21,560 Kenyans have been engaged in Nairobi, with nearly half, that is 48%, being women, reflecting a strong commitment to gender parity. The program will soon be expanded nationwide to engage 200,000 young men and women in critical infrastructure and environmental projects within our towns and communities. This initiative not only offers opportunities, but also empowers youth to strengthen their foundations of urban living and tackle climate change. We are also investing in local content creation to enhance the quality and competitiveness of Kenyan creative products for export, while facilitating the development of digital platforms to distribute Kenyan creativity to global audiences. I am confident that we are firmly on course to transform opportunities for our creative industry. I salute the actors in our creative spaces Whose work brings life to our cities, streets, screens, yet their achievements are overshadowed by injustice. Musicians, who are the heartbeat and the soul of our culture, have long been denied their rightful earnings. It is unacceptable that an artist earns as little as 10,000 shillings a year, while those tasked with collecting their royalties pocket millions monthly. This injustice must end. The Kenya Copyright Board, in conjunction with the industry players and e-citizen, must establish a transparent, real-time system for royalty collection and distribution to rightful owners and beneficiaries. As we champion this cause, Kenya is also preparing for global leadership by bidding to host the 2026 World Creative Economy Conference, signaling our commitment to celebrate our talent and showcase our vibrant culture to the world. Hosting this conference will be a bold declaration of Kenya's leadership in creative economy. Our committed interventions are creating jobs and opportunities, and this is only the beginning. We are building on the foundation we have laid to create more jobs going forward. The essence of the bottom-up economic transformation agenda is to enhance our capacity for incremental achievement and thus accelerate our progress in delivering our commitments for the benefit of all Kenyans. What I wish to emphasize on this Jamhuri Day is that regardless of how difficult circumstances get, and despite obstacles, resistance and anxiety, it remains the mandate of leadership to give true to their word and duty of government to deliver. We have every intention of fulfilling our commitments, and we are at a point where the first projects are successfully entering maturity. The deliberate and intentional effort to develop effective strategies for creating employment opportunities within our broader economic transformation agenda is bearing fruit. From the current numbers, it is clear that employment opportunities, whether domestic, international or online, will increase significantly in the coming days. We are determined to build a labor market capable of absorbing as many job seekers as possible. Cognizant of the output of our education and training institutions, which produce talented, skilled, and motivated young people. By doing the hard work and heavy lifting now, we are laying the foundation for citizens to seize opportunities in the future. As we do this, let us reflect on the lessons of history and rise above our political differences to deliver for Kenya. Those who came before us overcame far more turbulent divisions to score a historic victory whose everlasting legacy benefits us today and will endure for posterity. As they fought hard to reclaim our sovereignty, the enemies of our freedom deployed state-of-the-art technologies of the time, the radio and the aeroplane, to disseminate disinformation and propaganda. This was meant to discourage, trick, and deceive people that freedom fighters had been defeated and that their leaders had been captured and neutralized. Our heroes and heroines were not deterred and inspired by the righteousness of their cause and the transformational moment they were in, soldiered on courageously. On 12th December, therefore, every Kenyan witnessed their vindication as our majestic flag arose and collectively we reclaimed our proud Jamhuri. Jamhuri Day is also a moment for Kenyans to expose the fake news aimed at discrediting our ambition, sabotaging our hope, and seeking to dampen our resolve. I have no doubt that the National Economic Transformation Agenda will succeed and deliver for the people of Kenya.
I have no problem with discourse, criticism, and alternative proposals. In fact, I welcome them and listen to feedback in order to learn, improve, and become better. At the same time, I see clearly that a lot of what passes for facts are falsehoods, and most opposition is based on inaccurate representations and outright disinformation. We are at a stage in social development when digital technologies have immense capacity to amplify disinformation, magnify fake news, and distort facts beyond all recognition. We give in to those emerging negative trends, we shall pay with our freedom, democracy, and development. I therefore urge all Kenyans to participate fully in our democratic discourse, even as we work hard in nation building. At all times, let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish, and turn us into a people of estranged from unity to sabotage development, undermine democracy, and destroy our republic in the pursuit of political expediency. When we say that the cost of basic food commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has gone down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. And when we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact. We encourage everybody, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of recklessness, negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can touch, feel, and see? What will they say in a few weeks' time when we begin to give keys to the new owners of affordable housing units? What will they say of the thousands of plumbers, electricians, teachers, health workers, building and construction workers, digital workers, and many more who are already at work, including the 300 young men and women who were flagged off by my deputy yesterday to work abroad? I am confident in the future of our nation and the capacity of our national transformation agenda to deliver, because I appreciate the strategies we have put in place, the work underway, and the people's motivation to make their contributions. I count myself as one of the many millions of Kenyans who wanted the best for our nation and all its people, and are committed to putting in the effort required to make our dreams come true. We are driven by strong hope and unwavering optimism, as well as an unfailing desire to reach for a better tomorrow. It is confidence based on understanding, hope built on truth, and optimism that stands on facts. We must do all we can to maintain the essential character of our republic as an open and free democratic society. This implies that we must also do all we can to ensure that our political competition and rivalry never degenerate into a contest to assault democracy, oppose development, and demoralize the people. We must remember that whatever else sets us apart, we are united by a desire to achieve the best for Kenya and its people. With this in mind, we must promote inclusion and broaden our platform for collective engagement to allow articulation of diverse viewpoints and expressions of fresh, new, and bold. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, Regardless of their ideological persuasion, to maximize the cross-pollination of the flower of our republic and guarantee robust seeds for future seasons. You must never underestimate your power as citizens, your ability to create positive change individually and all of us collectively. Our time, we have made gradual and steady changes to many of our economic development strategies in order to take on board feedback from the people. In fact, the bottom-up economic transformation agenda has an inbuilt mechanisms to improve on the basis of this feedback, because we recognize that as leaders, every day of work is a day of learning from the people, and that every good idea must always give way to a better one. Listening, therefore, is a primary component of effective leadership, and national transformation is a collective enterprise of all citizens. I am grateful to distinguished patriots who have demonstrated outstanding leadership across the political aisle for the spirit of goodwill in which we have engaged to address critical national issues, including resolving the inclusivity challenge by formulating a broad-based government. I also appreciate the good wishes, encouragement, and support from leaders with whom I continue to discuss matters of importance to our nation. I am persuaded that today we can achieve much more and much sooner for Kenya, and that the future of our dream. There is now sufficient evidence of an undeniable character that together the people of Kenya are at work to achieve their shared vision of a nation transformed. Our ability to feed the people and give them health, to empower them and connect them with opportunities, to keep them safe and protect their freedom is improving by leaps and bounds. When we all unite, inspired by a shared aspiration to undertake nation building, we shall make our nation great, and our collective legacy will inspire present and future generations. Thank you. God bless you. God bless Kenya.
Mambo ya usalama mimi nawekanga number 1. Na nimesikitika kwamba tunasikia pande ya airport ward bado watu wanakatwa, bado watu wanangojea kwa barabara, wananyang'anywa simu, hivyo hivyo hivyo. Mimi siwezi kuhurumia mtu ambaye ananyamaza ama kitu inaharibika na hawezi kutoa habari na nini na nini. So mimi nataka kuomba viongozi wetu, kukiwa na jambo inaharibika mahali na watu wangu wananyamaza, nyinyi mlete tu direct kuja kwetu. Ukitaka kuja kwangu, my door is open all the time. Ukitaka kwenda kwa OCPD or any of the officers, kwa DCIO, bring, leta hiyo habari and we will work on it, na kuhakikisha kwamba Changamwe tunaendelea kuwa number 1, kwa sababu hii si kuringa waheshimiwa, sisi tuko namba 1 in terms of hata tunaambiwa tu, hata tukienda mkutano ya county hata ya region tunaambiwa Changamwe sawa, nyinyi sawa, wacha tusikie kutoka wale wengine. Na hiyo kusema sawa si ati watu wamelala, watu wamefanya nini? Wamefanya kazi, na tutafanya kazi. Hata hizo sehemu za Bokole na nini, mtaona ile kazi tutafanya. Mnaona hata officers wangu wamesikitika sana. Zamani kidogo tulikuwa tunasumbuliwa na hii area ya Jani ya chini hii. Lakini sasa chief, si area imenyamaza? Na tutanyamazisha. Hata hii Botrizi, hii area zote hizi tutanyamazisha. Tutanyamazisha. Ile kitu tunaomba tu tushirikiane. Tushirikiane. Any of you, anybody anaweza kuleta information. Na mimi nataka kuhakikishia wale watakuja ofisi yangu, utasikia ati jina yako inatangazwa. Inatangazwa kwa nini? Wewe ni kiongozi, umekuja kwetu, tunataka kuhakikisha area yetu iko salama. Hivyo ndio tutafanya kuhakikisha hata katika msimu huu nini mpya imekuja ya mapenzi, Mbinu mpya ya mapenzi kwamba watoto wakishikana kuwa marafiki, mmoja hataki kuwachwa, hawachiki. Unajua si kawaida kabla hujaoa, sisi tulikuwa tunajua kabla hujaoa utaona maneno mengine mengi. Na washukuru na watakia sherehe nzuri nzuri. Wale wanasherehekea Krismasi washerehekee vizuri, wale wanasherehekea sherehe zingine zote tusherehekee vizuri, hata New Year. Nafikiri mwisho kuna wazee Pata masomo ya community policing, na nimeambiwa certificate zao ziko karibu hapa, na ningeomba wakuje mbele mara moja ni wakabidhi hizo stakabadhi.
Kisha Miriam Kazungu,
Yes, sir.
Maina Joshua,
Thank you, sir.
Simu kidogo nyuma, unanipiga.
Pole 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 pole.
Ah.
Mbona songa mbele.
Songea mbele kidogo.
Songa mbele hapo. Daniel Kombo, Msanifu Kombo, Abigail, Halima, Caroline, Jacob, Amina Amis, Sarah, Moses, Justin, Mary Taura,
Thank you.
Mohamed Juma, Kambua Wambua, Omar Ramadhan, Joseph Kondo, Jones Kanyiva, Philip Getich, Bakari Athman Juma.
Kea Kabukole wapi? Hiyo tunamaliza haraka, sio? Very good. As makofi mazuri, mnataka picha? Na wacha nipige picha na wao. Very good.
Na hapa kwanza nitaje wale watu wale wametusaidia kufanikisha shughuli ya leo. Our partners, na wamekuwa consistent sana, wanatusaidia mara kwa mara. Tuko wa kwanza ni Mombasa Cement, wa pili ni Multiple Hauliers, wa tatu ni Equity Bank, kuna Bomu Hospital, kuna mtu anaitwa Rashid Amir, kuna Hakika, kuna Ali Nur, hata maji yake ndio hii tunakunywa kwa meza hii hapa kwa high table.